Mambo vipi? Feisal Salum Fei Toto ni moja ya wachezaji bora Tanzania, ni moja ya wachezaji ambao kila timu ya Tanzania inatamani kuwa na mchezaji Feisal Salum. Fei Toto amebakisha mwaka mmoja kwenye klabu ya Azam. Maana yake inamaanisha msimu unaokuja bado atakuwa kisheria mkataba wake anahitajika kuwa Azam. Lakini kubakisha mwaka mmoja haimaanishi kwamba Fei Toto hawezi kwenda kuchezea timu nyingine. Ni makubaliano ya pande zote mbili, timu fulani na timu fulani kumnunua Fei Toto na Fei Toto anakwenda, hakuna tatizo kuhusu hivyo. Sasa Fei Toto kumekuwa na rumors au taarifa nyingi za kwenda Yanga, kwenda Simba, lakini naweza kusema kwamba uwezo wa Feisal Fei Toto kwenda kwenye klabu ya Yanga na uona ukiwa mdogo sana, na upande wa Simba ndo nauona upo mkubwa. Kwa nini? Yanga tayari wameshasajili nafasi ambayo Fei Toto anacheza, tayari wameshasajili na bado wamemwongezea mkataba Mudathir Yahya, namaanisha eneo la kiungo namba 8, namba 10 tayari la Yanga lishajaa. Lakini ukija kwenye upande wa Simba, eneo la namba 8 bado Simba wana uhitaji mkubwa, na eneo kama lile linatakiwa lipatikane na mchezaji kama Fei Toto. Fei Toto anahitajika na Simba, na Simba wametuma ofa tofauti tofauti kwa Fei Toto. Mwenye Fei Toto willing yake yupo tayari kucheza. Ugumu ni mmoja tu, Azam FC dau wanaolihitaji ni kubwa. Azam FC wanahitaji bilioni 1. Sasa huyu ni mchezaji wa ndani unamnunua bilioni 1, ni pesa kubwa. Lakini Simba japo kutajwa ofa hiyo kubwa, lakini bado wanaonesha wanahitaji la Fei Toto. Sasa Fei Toto akitua Simba atawasaidia kuweka balance kwenye upande wa ushambuliaji, kuwachezesha namba 9, namba 10, namba 7, namba 11. Fei Toto anaweza. Kwa maana hiyo Simba wana uhitaji mkubwa kupata saini ya Fei Toto, na naamini kama wataendelea kukaza hivyo wanavyoendelea kukaza, wanaweza kumpata na ikawasaidia sana. Just imagine una Shabalala na mbele kule una Mabululu, Simba hiyo itakuwaje? Nadhani Simba itakuwa ya moto sana. Yaani itakuwa ya moto. Hata ukisikia wameenda finali CAF, wamechukua kombe la shirikisho, ushangai. Kwa sababu wachezaji waliokuwepo ni vyuma na wanaweza kuipambania timu kwa hali yoyote. Kwa maana usajili wa Fei Toto kwenda Simba, naamini kama wataendelea na mkazo huu wanaoendelea nao, Fei Toto anaweza akawa mali ya Simba na itawalipa sana.